Kuzungumza nawe, tumekuja kusemezana na wewe, haja za mioyo yetu zijulikane nawe Bwana.
Ninataka kukuonyesha mwongozo wa kuombea malengo yako. Haswa kuna yale malengo nitakuonyesha ambayo ni malengo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, ni malengo muhimu sana katika maisha ya mwenye haki, mtu ambaye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Ni malengo muhimu sana. Kando na yale malengo ambayo uko nayo, kuna malengo mengine, na katika malengo hayo ninataka kukuonyesha ni jinsi gani ambayo utafuatilia ama ni nini utafanya ili uweze kutimiza yale malengo ambayo uko nayo. Ni sawa unataka kwenda mbali, lakini kuna jambo lazima ulifanye ili uweze kutimiza kufika umbali ambao unataka ukaufike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumeona hatuwezi jambo lolote.
Amen.
Kwanza, hiyo ndio main theme ya kwamba hatuwezi jambo lolote pasipo na Mungu kuingilia katikati.
Amen.
Hatuwezi jambo lolote pasipo na huyu Kristo kuingilia katikati ya malengo yetu.
Oh yes.
Na hapo ndio nikawapa Yohana 15 mstari wa 5. Sasa wakati unapoandaa malengo yako, ni vizuri umwombe Roho Mtakatifu akuongoze. Wakati unapoandaa malengo yako, muombe Roho Mtakatifu akuongoze. Roho akikuongoza atakupa ufahamu wa kuweka kipaumbele, yaani uanze na kitu gani na umalize na kitu gani.
Oh yes. Hallelujah.
Hautaanza tu, lakini Roho Mtakatifu akikuongoza atakupea mwongozo ya kwamba uanze na kitu gani na umalize na kitu gani. Maana si vile tupendavyo sisi, bali vile Kristo upendavyo kwetu.
Hallelujah. Amen.
Anasema katika neno lake, mapenzi yako yatimie duniani kama ilivyo mbinguni. Sasa yale mapenzi ya Mungu kwetu lazima yatimie sawa sawa na vile ambavyo ametupangia, sio vile sisi tutaketi na tupange, lakini vile ambavyo mbingu itasema, hivyo ndivyo tutakavyoenenda nayo.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nisome Zaburi 32, Zaburi 32 mstari ni wa 8. Zaburi 32 mstari ni wa 8. Inasema ya kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nimesema ya kwamba tumruhusu Roho Mtakatifu aingie kwetu, tumruhusu Roho Mtakatifu atuongoze, na neno linasema huyo Roho Mtakatifu atatufundisha na kutuonyesha na atatushauri tufanyeje, atatuonyesha njia ambayo tutaipitia, atatufundisha tufanyeje katika maisha haya, atatuonyesha ni vipi tutafanya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana jicho la Mungu liko kwetu, linatutazama.
Amen.
Sasa kama jicho la Kristo linakutazama, unahitaji Roho Mtakatifu akuonyeshe utaanza na jambo lipi. Labda unataka kujenga, unataka kununua gari, unataka kufanya jambo lipi, lakini Kristo akiwa ndani yako kupitia Roho Mtakatifu atakuonyesha utaanza na jambo gani, utaenda kwa jambo gani.
Yes.
Labda wewe unataka kuolewa na Kristo anataka kwanza upanuke, upanuke kibiashara, upanuke kimawazo, upanuke kiuchumi, ili upate kuingia katika ndoa.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Yes.
Kwa hivyo malengo ya kwanza ili apate kutimia, wacha tumruhusu huyu Roho Mtakatifu adumu ndani yetu, atufundishe, atuongoze, kisha awe mshauri wetu ambaye atatushauri katika mema yote tutakayokuwa tunayahitaji.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nimesema Roho Mtakatifu.
Amen. Ndio.
Sasa ndio tufanikiwe katika mwili, ndio tupokee mambo ya mwilini.
Yes.
Ni vizuri kwanza tupokee mambo ya rohoni. Na huwa ninawaambia kabisa na ninazidi kusema, ili uweze kufika mbali, ili uweze kufikia hatima yako, ili ubadiliko uonekane katika maisha yako, na hata kama unaona mabadiliko yamefanyika kwako na wewe ni mtu ambaye si wa maombi, ninataka ujue that is not your level.
Amen. Yes. Hallelujah.
Kama unaona umefanikiwa katika maisha na Wewe si mtu wa maombi.
Yes.
Ninataka ujue nafasi yako katika dunia hii. Haufai kuwa hapo. Wewe ni mtu unafaa kuwa juu zaidi.
Hallelujah.
Maana kama hauombi na bado unatembea, kama hauombi unaendesha gari.
Amen. Hallelujah.
Je, ukaweka bidii katika kumtafuta Mungu, unaona wewe ni mtu wa aina gani?
Yes. Hallelujah.
Unaona wewe ni mtu ambaye nyota yako inanena nini?
Hallelujah.
Sasa kama tunataka tufanikiwe katika mwili, ni lazima kwanza tuinue kiroho chetu, tuinue malengo yetu,
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
malengo juu ya hali yako ya kiroho.
Hallelujah.
Weka malengo hapo, weka malengo. Sema mwaka huu wa 2024, japokuwa niko kazini, lakini kiroho changu hakitabaki kama vile kilivyokuwa mwaka jana.
Hallelujah. Yes. Amen.
Nitainua kiwango changu cha kiroho ili kiniwezeshe mimi kufuatilia ama kutimiza malengo ambayo niko nayo mwaka huu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni kuinua hali yako ya kiroho. Tusome Yohana 3, Yohana 3 1, 1 na 2. Yohana, waraka wa Yohana 3 mlango wa kwanza na wa pili. Inasema, mzee wa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako, katika mambo yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Mambo yako yote ufanikiwe katika mambo yako yote. Katika chochote ufanyacho ukafanikiwe. Sasa uombee mpenzi, weka jina lako hapo. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa ili ufanikiwe katika mwili, ili mafanikio yaje katika mwili, yanaanza katika roho.
Amen.
Unamuona huyu mtumishi wa Mungu anamwambia kwamba ili ufanikiwe, wacha ukafanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ina maana chanzo cha kufanikiwa cha kwanza ni katika roho, ili ije katika mwili, roho ndio inapata kufanikiwa ya kwanza, inapata stamina kwanza, inapata kusimama kwanza, inapata nguvu kwanza, na zile nguvu zinavutiwa katika mwili na mwili unainuka na unaleta picha ingine, ili tuweze kuwa na mtazamo mwingine wa nje katika mwaka huu ambao ni wa restoration, na sio restoration, ni supernatural restoration.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Lazima roho zetu zisiwe jinsi zilivyo, ili ziweze kuvuta mafanikio katika mwili. Tukue watu ambao kiroho chetu hakitabaki jinsi kilivyo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ya kwanza, ili uweze nao kuleta malengo na kufanikisha katika kazi ya mikono yako, ili kazi ya mikono yako iweze kufanikiwa.
Amen. Yeah.
Malengo juu ya kazi kila siku, malengo ambayo unataka yafanikiwe, uanze kwanza kiroho, ili malengo yaje katika kazi za kila siku ambazo unazifanya. Tunaona hapo Mwanzo 1 mstari wa 28. Mwanzo 1:28. Utaniruhusu tu twende pamoja, na ninajua Mungu wa mbinguni atatubariki. Mwanzo 1 mstari ni wa 28. Inasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hapo tumeambiwa ya kwamba twende tukazae, twende tukaongezeke, twende tukafanikiwe, ili kazi ya mikono yako, malengo uliyokuwa nayo yaweze kufanikiwa. Nimetangulia na kusema unaanza kiroho, na pia Mungu ametuahidi ya kwamba tutakwenda kufanikiwa, tutakwenda kuongezeka, tutaenda kufanikiwa katika kila jambo tutendalo, maana ametuahidi katika neno lake ya kwamba atatubariki.
Amen. Hallelujah.
Ameshatubariki tayari, akatuambia kwamba twende tukazae, tukaongezeke, tukajaze.
Hallelujah.
Kwa hivyo tutaongezeka katika Juu ya mapato yako. Najua sasa hapo ndio watu wanapenda mapato yawe juu. Muulize mwenzako, wewe ni mapato ama ni kiroho?
Wewe ni mapato ama ni kiroho?
Mbona muulizani? Wewe unataka malengo yatimizwe gani? Ni ya mapato ama ni ya kiroho? Muulize tu wewe mwenzako.
Wewe unataka
Malengo yatimizwe kwa mapato ama kwa kiroho?
utumishi kwa mapato ama
Amesema kwa mapato.
kiroho?
Muulize, are you sure? Are you sure unataka ya kiroho?
Are you sure unataka?
Hivi saa hii hapa Yesu akashuka hapa akasema ni kiroho na fedha hizi hapa. Ni kiroho na fedha. Sitaona tu watu wanapanga laini hapo kwa fedha. Tuongee ukweli, tuambiane tu ukweli.
Watapanga.
Tutaingia kwa laini gani? Manoti yamewekwa upande huu. Na hapa kuna malaika tu anaachilia tu. Wajua mambo ya kiroho, you don't see it.
Yes.
Hauoni. So anaachilia kitu ambacho haukioni.
Ndio.
Yuko hapa akiachilia kitu ukioni. Unachokiona pale ndio kinavutia mwili huko. Tutasimama kwa laini gani? Sitaona watu hapa wamechanganyikiwa, niulize, we huyo ni Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambazo ni zaidi ya pesa.
Oh yes.
Nataka tujue leo. Kuna vitu ambazo ni zaidi ya pesa.
Ndio.
Leo hii uambiwe utapokea neema ama upewe 100,000. Wengine watachukua 100,000, ambayo 100,000 inaweza kuisha, lakini neema itakuwezesha wewe kupata hizo pesa.
Yeah. Oh yes.
Sasa kuna vitu ambazo mimi hata nikipiga magoti, I don't pray. Siombei hizo vitu. Ninaombea uwezo wa kuniwezesha mimi kuzipata zile pesa. Maana kuna zaidi ya pesa.
Oh yes.
Na hiyo ndio nataka iwaingie katika mawazo yenu. Kisha utambue, hata wewe uangalie mchungaji wako wakati alikuwa anafanya huduma pale kwa ile nyumba ya nini Kibarani. Huwa napenda kupaita hivyo. Wakati ninafanya huduma Kibarani, I was not like this. Lakini wakati kiroho changu nimezidi kukikuza na kikazidi kuinuka, kuna mabadiliko na mtazamo ambao umeingia ndani yangu ambao si wa kawaida.
Yes. Oh yes.
So, ule mtazamo kuna vitu umevuta, si mimi nivitafute, lakini hizo vitu vikuje kwangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikawashuhudia kwamba kila mwaka Mungu nishangaza.
Amen.
Mimi kila mwaka Mungu nishangaza.
Amen.
Mwaka juzi tuko pale shule nikasema kuna mshangao nimeupata ambao ni wa kunishangaza.
Yes.
Mwaka huu pia Kristo amenishangaza, na ni mambo si kwa mpango wangu, sijapanga.
Amen.
Kwa hivyo ili uweze kufikia malengo na hatima yako, my friend, lazima ukatae usingizi, kitu cha kwanza.
Hallelujah.
Kama wewe ni mtu wa kulala kutoka saa 4 za usiku, wewe unaamshwa na alamu ya kupeleka watoto shule, hata nikakuombea nikikumiminia mafuta ni kazi bure.
Yes.
Maana Biblia itaniambia ombea hawa watu ili wapate. Kwanza imeweka kwa wingi ya kwamba ombeni enyi wana wa Israeli, ombeni enyi kizazi cha Ibrahimu.
Amen. Oh yes.
Tuweke bidii katika kuomba, maana huwezi kupata.
Oh yes.
Muulize huyo mwenzako, wewe unaona unaweza kupataje pasipo na wewe kuomba? Utapata vipi? Mtua, muulize Kambale, utapata vipi pasipo na kuomba?
Utapata vipi pasipo na wewe kuomba? Oh yes.
Hauwezi ukapata.
Ndio.
Na vita vingi ambavyo tunapigana nazo sisi ni vita katika ulimwengu wa roho ambao tunapigana nao usiku, wakati roho yako imelala, wakati umelala katika roho, shetani naye anakuja.
Ndio. Yes.
Hata Biblia imetuambia kwamba wakati tumelala usingizi mzito, shetani huja akapanda.
Oh yes.
Kuna vitu vinaweza vikapandwa katika anga yako, sio vitu vya kuleta thamani, lakini ni vitu vya kuondoa vitu fulani. Ndio unaona utaota ndoto ya kwamba umepoteza pesa, unaota ndoto ya kwamba umedungwa shindano, unaota ndoto za kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea katika maisha yako ambayo si mazuri.
Oh yes.
Sasa wewe ukiota tu umepoteza fedha, jua sasa wewe ni kubaya.
Ndio.
Alafu uote ndoto kama hiyo, kisha uamuke umesweti, Na urudi kulala tena. Can you imagine? Hata kama ulirogwa na mababu za kwenu, hata siuamuke hauna maombi, sema Baba, Baba katika jina la Yesu, ama uombe our Lord's Prayer. It's very powerful.
Oh yes.
That prayer is very powerful.
Yes.
Hiyo ndio maombi tuliachiwa na Mwenyezi Mungu Baba. Hii ingine ambayo tunaomba vile ambavyo Roho wa Mungu ako ndani yetu kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kusema ukweli, wewe ulale uote ndoto umelazwa na mtu amekugeuza hivi akakugeuza vile, akafanya shughuli akamaliza, uamuke. Ukiamuka urudi kulala.
No, no, no.
Are you okay?
You are not okay.
Hata si unajua kuna vitu zimepandwa ndani yangu, si unajua kuna uchafu ambao umekuwa ndani yangu.
Yes. Ndio.
Unaanza na kuambia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu inifungue. Nakwambia ukiweka serious katika jambo hili, kuna kitu utakiona.
Yes.
Mimi ninakuonyesha tu mambo ambayo lazima uyafanye ama uyatilie mkazo ili uweze kuona mambo yakitendeka katika maisha yako.
Amen. Oh yes.
Hii restoration tunaiona hapa haiji kwa kulala.
Ndio.
Tuamuke kutoka usingizini. Na mimi nimeshangaa mfungo huu tunapata wamama wenye watoto. Hata nyinyi mnaona wamama wa kunyonyesha wanawacha mabwana zao, wanawacha kazi zao, wanakuja kumtafuta Mungu, na wakifika hapa wanapata si kuombea mabwana zao, si kuombea kazi zao, ni kuombea kazi ya Mungu na washirika.
Oh yes. Ndio. Yes. Oh yes. Yes.
Hamjui nyinyi hawa waombezi waliwataja kwa majina yenu.
Hallelujah.
Wewe ibada ikiisha muite tu mmoja, muulize mtumishi, hii mambo anaongea kuhusu nini? Mulidownloadiwa nyote majina, mlikuwa mna kiongozi wa maombi akisimama hapa.
Yes.
Hata nyinyi mnaona vile wanaongoza maombi, hawaongozi vile ambavyo mliwajua mkikutana kule nje. Kuna kitu kiko ndani yao.
Oh yes.
Kila mtu alitajwa na jina lake, ya kwamba mwezi huu sitaki magonjwa kwa Axel, mwezi huu sitaki magonjwa kwa Jemima, sitaki roho ya mauti iingie kwa Kambale.
Ndio.
Majina yenu mulitajwa, alafu tuwaweke mikononi mwa Mungu. Hivyo mnadhania shetani mahali alipo amefurahia, amekasirika, na anaambiwa anapotolewa mahali anaenda kuzunguka zunguka ili atafute watu wenye nguvu zaidi, aje na wao, apate ile nyumba iko sawa, aingie tena.
No. Ndio.
Tunaambiwa ile hali inazidi zaidi ya vile ambavyo ilikuwa. Kwa hivyo ni wakati wa kuamuka, wakati wa kuamuka.
Yes. Hallelujah.
Mwambie mwenzako wakati wa kuamuka,
Hallelujah. Wakati wa kuamka.
wakati wa kuamuka.
Wakati wa kuamka.
Nimesema ili kutimiza malengo juu ya mapato yako. Tusome Mithali 4:7. Mithali 4:7 nikuonyeshe jinsi ya kutimiza malengo katika mapato yako. Mithali 4 mstari wa 7. Mithali 4:7 inasema ya kwamba bora hekima. 4:7 inasema bora hekima, basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Bora hekima, bora hekima kuliko mapato. Hiyo ujue hivyo, maana ukiwa na hekima ndani yako, utakapopata yale mapato, ile hekima ambayo iko ndani yako itakuwezesha wewe kufanya mambo 1 2 3.
Amen.
Utajua hii shimo iko na ingine yenye iko huku nyuma huwa haijai.
Amen.
Kwanza hiyo itakuingia kwa akili yako ya kwamba ili shimo ambalo liko na lingine la kutokea kule huwa halijai.
Oh yes. Oh yes.
So ukiwa na hekima ya kiungu utaweza kutimiza yale malengo ambayo uko nayo. Na tumeona hapo Biblia inatuambia bora hekima, basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu, ufahamu wa kujua.
Amen.
Niliandika ya kwamba mwaka huu nikimalizana na kutoa school fees naenda kwa sababu ya lengo lingine ambalo ni la kujenga. Nikimalizana na kujenga ninajengea mzazi wangu. Nikimalizana na hiyo, hiyo ndio hekima ambayo uko nayo. Ufahamu huo ukuingia ndani yako, yale mapato yako ukiyapata utayaekeza katika njia inayofaa.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Are we together?
Yes.
Maana unaweza ukashika milioni na mwaka ukienda kuisha haujui ulifanyia kazi gani, haujui ni nini. Basi
Yes.
Kutekeleza malengo ambayo tuko nao mwaka huu.
Amen.
Hakuna kitu ambacho tunakitaka kama kuishi maisha mazuri na kuishi maisha ya kuheshimika na kuishi kwa nyumba kubwa, wakati tunajua Kristo yuko ndani yetu.
Hallelujah.
Asubuhi nimewaambia ya kwamba ukibarikiwa na Mungu anakupea utajiri.
Oh yes.
Nimewaonyesha hayo maandiko. Mungu akikutunuku, akikunyooshea kidole, utajiri utakuwa sehemu yako. Na tutajuaje ya kwamba wewe ni tajiri? Wakati unaendesha gari kubwa, wakati unaishi kwa nyumba kubwa, tutajua wewe ni tajiri. Na hakuna mtu ambaye anataka kuteseka. Yuko?
Amen.
Hakuna. Sasa ili mwaka uende kuisha, usimame useme I'm restored. My friend, lazima utakuwa na hekima na ufahamu wa kutumia pesa vizuri.
Amen. Amen.
Na ambaye hana kazi atafute Si ati uketi hapo useme mchungaji amesema ni mwaka wa restoration, uketi hapo ukuwe restored.
Kazi. Oh.
My friend, ni kutafuta kazi, kufanya kazi.
Ndio. Yes.
Mimi ninakuombea, kama hauna kazi nitakuombea kibali. Wewe njoo nikuombee kibali. Ukienda kutafuta kazi utapata kazi. Ukipata yale mapato utakuwa na ufahamu ya kusema mwezi wa kwanza nitatimiza hili, mwezi wa pili nitatimiza hili.
Yes.
Disemba ikifika unasema sikuwa na nyumba, nimepata nyumba, nilijenga, nilinunua shamba, leo hii mimi ni landlady, leo hii mimi ni landlord.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mambo ambayo tunataka tusikie mwaka ukienda kuisha, maana tunajua kuna vitu viliibiwa kwetu na tumeona tukitaka kuwekeza ama tukitaka kutimiza malengo yetu lazima tuwe na hekima ya kiungu, sio hekima ya masomo.
Amen. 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 Hallelujah.
Malengo juu ya kazi ya Mungu lazima uwe nayo. Malengo juu ya kazi ya Mungu. Malengo juu ya kazi ya Mungu. Naomba nisomee Nahumu 1:9. Wewe ukifika nisomee tu malengo juu ya kazi ya Mungu. Malengo juu ya kazi ya Mungu. Nisomewe Nahumu 1:9. Unaweza ukanisomea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nahumu 1:9.
Nahum 1:9 inasema, mnaweza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili.
Rudia tena.
Nahum 1:9 inasema, mnaweza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili.
Atakomesha kabisa. Atakomesha kabisa. Yaani hatakomesha tu, lakini atakomesha kabisa. Mateso hayatainuka kwa mara ya pili, hayatainuka. Yaliinuka kwa mara ya kwanza, lakini kwa mara ya pili Mungu atakomesha kabisa.
Amen.
Chochote kile ambacho kitainuka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa kuna malengo juu ya maono yako ambayo kila mmoja tunajua kuna maono ambayo ako nayo. Maono ambayo ako nayo tunaipata hapo Mithali 23:7. Kila mtu ana maono ambayo ako nayo, na katika maono hayo ili aweze kufanikiwa, wacha tuone Biblia inasema nini. Mithali 23 mstari ni wa 7 inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aonavyo nafsini ndivyo alivyo. Nafsi ndio wewe, nafsi ndio mtu, nafsi ndio imebeba huu mwili.
Oh yes.
Sasa katika huu mwaka wa 2024 nafsi yako inaona nini? The third eye inaona nini?
Hallelujah.
Wewe unaenda na haya maneno ambayo pastor wako anakwambia utakuwa restored. Wewe unaona ukiwa restored, unaona kuregeshewa kusikokuwa kwa kawaida. Hiyo nafsi yako inaona hivyo, inaona.
Amen. Amen.
Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo katika mwili.
Amen. Oh yes. Yes.
Sasa wewe unaona vipi ili maono yako yafanikiwe? Maana maono hauyaoni. Maono ni kitu umekipanga, Na ukakiunda ama ukakichora kiwe hata hujakiona kwanza, lakini Biblia inatuambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Nafsi yako unaonaje?
Oh yes.
Maana Biblia hata hapo chini imesema akuambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Sasa ni huu mwili, kula kunywa, lakini roho hakuna siku itakula, hakuna siku.
Yes.
Lakini huu mwili ndio unanena hayo maneno. Sasa kile ambacho unakiona, topic yangu iko hapo. Kile ambacho unakiona ndicho kitavuta ile maono ambayo unaitaka. Ukiona kwenda mbali, ukiona kuregeshewa, kuregeshewa kutakuwa kwako. Ukiona mafanikio, mafanikio yatakuwa kwako.
Hallelujah.
Ukiamini madhabahu ya Rehoboth ya kwamba ukiweka sadaka yako hapa utabarikiwa, utabarikiwa bila shaka, maana moyo wako ndio umebeba kila kitu chako.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anza kuona na mtazamo mwingine mpya mwaka huu wa 2024. Labda 2023 ulikuwa unaona kushindwa, lakini 2024 ona mambo yakiwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malengo juu ya kuguza maisha ya wengine, hayo uko nayo? Kuna mtu ameandika tu mahali ya kwamba atakuwa anaguza maisha ya mtu mwingine once per month, maybe once per month. Ama wewe unaguza tu familia yako, unaguza tu mke wako, unataka kuguza roho ya mume wako, ununulie tu mume wako nguo nzuri, ununulie tu mke wako earrings nzuri. Inafika hapo. Wangapi wanakuanga na mzigo wa watu wengine? Wangapi wanakuanga na huo mzigo?
Hallelujah.
Yes, mtu kama tuna mzigo, hebu tuinue mkono. Maana ukiwa na mzigo wa wengine lazima ulipitie. Ukaniambia, Jemima ashaniambia ninapelekea yule mzee wetu chakula, na tunajua saa hii hasikii vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na alimpelekea vitu vingi sana, hata vingine hakuli, akampelekea.
Amen.
Na akaniambia yule mama mbonge, namuitanga hivyo, yule mbonge alikuja hapa akaniletea vitu vingi sana, kuguza watu wengi wengine. Sio ati alipeleka pale kwa sababu alikuwa havihitaji. Anavihitaji, lakini kuna roho iko ndani yake ya kuguza watu wengine.
Ndio.
Kisha kuna wale wanatamani kuguza watu wengine na hawana.
Hallelujah.
Wangapi wanasemanga mimi ninatamani na sina? Nani anasemanga hivyo? Ninatamani na sina.
Hallelujah.
Yeah, be careful.
Hallelujah.
Ninatamani na sina. Ninauliza swali. Do you eat?
Yes.
Do you buy clothes?
Yes.
Ile kidogo, hiyo kidogo, hiyo kidogo.
Yes.
Asubuhi nimefunza watu hapa ya kwamba katika utoaji mwaka huu wacha ukawe tofauti, na si kutoa tu Bwana, nikasema unatoa pia kwa wahitaji, na itakuwa ni vizuri sana tufikie wahitaji wa nyumba hii.
Yo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama ama kuna mzee huwa anakuja hapa kanisani na akitoka hapa ajui anaenda kufanya nini, na unamspoti tu.
Amen. Yes.
Unajua Roho wa Mungu akiwa ndani yako utajua.
Yes.
Unamspoti tu, ukimspoti si lazima hata uambie kuhani wako, lakini unakwenda unamsalimia na shilingi 100, unamwambia nimekubariki, nenda ukakunywe chai nyumbani.
Yo.
Labda hiyo 100 ndio anatoka nayo hapa akanunulia watoto mboga.
Amen.
Umegusa moyo wa mtu, na ni lazima Kristo atapendezwa na maisha yako na hayatabaki jinsi ambavyo yalivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo tusiseme tunatamani kugusa maisha ya wengine na hatuna.
Amen.
Na kila mwezi, kwanza mimi ninashangaa kuona Ana anainua mkono na mimi nampa mshahara kila mwezi. Aje sasa unapokea mshahara? Kwanza mimi namlipanga kama watu wa ofisi, naweka kwa bahasha vizuri, sitaki ahesabia hapo kwangu.
Yes.
Sasa si utoe hata 100, useme hii 100 wacha nimnunulie jirani yangu ambaye huwa ninaona ana shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So long as you have that spirit, you can do.
Amen.
Mungu anasema unaanza kwa kile kidogo ambacho amekubarikia. Ukianza kwa kile kidogo, anasema nitakuthamini kwa kikubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kevo, mimi nikisikia ukiinua mkono ukisema kuwa ya kwamba uwezani na mimi ni bosi wako tena. Hapa I'm your pastor, stroke your boss. Wewe shukuru Mungu maana niliolewa na mtu mwenye mali. Sasa hii uko kazini. How can you say sina?
Pastor wako stock boss wako, ile pesa ninakulipa nikiwa boss wako, sema hii 50 nimetoa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tukiwa nayo tusiseme hatuwezi, lakini mwambie Mungu, hata wewe Mungu unaona kwa uchache huu ambao niko nao Bwana ninautoa ili niweze kufikiria, maana kuna malengo ya kufikiria watu ambao hawajiwezi.
Amen.
Haleluya. Mimi naonanga mtoto wangu Yvonne anakuja nyumbani ananiambia mami, kwanza yeye husema nikimwambia sina pesa ananiambia mami, huwezi ishiwa na pesa wewe.
Amen.
Kuna siku pesa zinaweza kuisha kwako. Wewe una mapesa mpaka unasahauliki mapesa tu huko kila mahali. Mimi ninataka unipe pesa, kuna mtoto ako na sukari na tunamchangia shule. Namwambia hiyo ni huduma nzuri, mimi nitakupea, lakini kabla ya kwenda kumpea nenda ukamwombee. Ananiambia anamuombea, kwanza ni rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukafikiria watu. Angalia tu, kuna mtu kanisani unamuonanga na iwe ni siri yako, basi usinipe mia yako, kisha ukinipa mia yako nipate kevo, anajua umenipa mia, umenikunjia kamia, nisipate hivyo.
Hallelujah.
Wewe tu ifanye wewe na Mungu, kwa sababu ya hili neno litimie, na wewe upate kumuona Mungu katika huduma hiyo ambayo unaifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ununua makeki hapa na hatujui. Mimi kwanza hata sijuangi ni nani. Nilisemanga ni Karen, nikakuja kujua si yeye, maana niliuliza yeye ananunua na inawekwa hapo, wachungaji wakimaliza wanakunywa. Mimi nasemanga Mungu amubariki sana. Kuna Nobati anafanya huduma ya watoto, watoto wenu wakiwa hapa wanakula switi, biskuti, yeye anawalisha na hakuna hata wake hapo.
Amen. Oh yes. Ndio.
Si unaona huyo mtu ana mzigo ndani yake, anasema wakati ninafanya hili huwa ninaona milango yangu inafunguka, kwa hivyo nitazidi kufanya ili milango yangu Mungu azidi kuifungua.
Hallelujah. Amen. Oh yes.
Anaweka hiyo kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe usikuwe yule na nataka uangalie wale watu ambao wanapokeanga vingi hawatoangi vile ambavyo wachache wako navyo. Mlimwangalie mwenzako, napokea vingi, upokee vingi. Muulize huyo mwenzako, wapokea vingi, upokee vingi. Jamani, vingi vya changanya, vya confuse.
Ndio.
Wacha katika mapato yetu tujue kuna wahitaji kando na maisha yetu.
Amen.
Malengo juu ya kuguza maisha ya wengine kama mayatima, kama wajane, kuna maskini ambao hawajiwezi.
Amen.
Hapo katika Wakorintho 1:10, Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 24. Mimi nakuonyesha kwa neno, usije ukasema ni maneno yangu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 24 inasema ya kwamba mtu asitafute faida yake mwenyewe mbali ya mwenzake. Mtu asitafute faida yake mwenyewe mbali faida kwa mwenzake. Wakati unafanya jambo kama hilo, unatafuta faida kwa huyo mwenzako, na lazima ile faida utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukue waangalifu katika kufanya huduma kama hiyo.
Amen.
Hiyo ndio huduma ambayo Kristo anaitambua. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii ambayo ninaifanya mahali hapa, hii ninaifanya mahali hapa, nina lazima ya kuifanya.
Amen.
Ninaweza nikaifanya na nikaenda jehanamu. Ninaweza nikatoa mapepo na nikaenda jehanamu. Ninaweza nikawaingiza mbinguni na nikaenda jehanamu.
Ndio.
Maana Biblia inaniambia huduma ninayoitambua ni ya kutazama mayatima, ni ya kutazama wajane, wale wasiojiweza.
Oh yes.
Maana Biblia imetuambia kama vile dunia idumuvyo ndivyo masikini nao wako. Sasa hiyo kidogo chako umepewa, wacha ukakigawe na maskini katika mwaka huu.
Amen.
Mwaka huu jiwekee tu hayo malengo.
Oh yes.
Jiwekee tu katika yale malengo ambayo uko nayo. Hiyo kwanza ya kuguza mioyo ya watu, it's very very important. Itakuletea wewe faida nyingi sana. Wale ambao mumekaa na mimi mnanijua.
Yes. Ndio.
Mambo mengine ambayo naona Kristo akifungua kwa maisha yangu ni kwa sababu ninajua shida ni nini.
Yes.
Mimi ninajua shida. So hata ukiona nikija kulala hapa na hii hali yangu hapa kwa floor, hii floor, wewe iangalie hiyo floor. Mchungaji wako analala hapo kwa floor.
Wewe unajinyoosha kwa godoro ya 6x6, na silali hapa kwa sababu ya watoto wangu, nalala hapa kwa sababu yako. Sasa ili upokee kitu na hii kitu kiwe faida kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe nawe ingiwa na hii kitu. Asubuhi nimesema kuna kusikiliza neno. Wajua kuna kusikia neno la Mungu na kutendea kazi sauti ya Mungu. Kuna neno la Mungu ambaye ndio hii ninawaambia saa hii. Ninahubiri neno la Mungu. Sasa hili neno la Mungu, maana Biblia imeniambia ni mbegu na shamba ni mioyo yetu. Hiyo shamba yako inaweza kuwa ni jiwe, inaweza kuwa ni miba, inaweza kuwa ni mchanga ulio na rutuba. Sasa hii mbegu ninaiachilia ambayo ni neno la Mungu itaanguka wapi? Tunaambiwa sio kwa kusikiliza. Sasa tusiwe watu ambao tunasikia neno. Wakati unatendea kazi ile neno, ndio mambo yanajidhihirisha kwako.
Ndio.
Hata kama hutaki sema mimi nitajilazimisha tu hii neno ambayo pastor amesema nikaifanyie kazi, maana pasipo na kuifanyia kazi kuna mambo sitayaona kwa maisha yangu.
Yes.
Ni sawa neno nimesikia. Tusikuwe wale watu tunasikia neno la Mungu na tukifunga Biblia tunafunguanga tena Biblia Jumapili. Wangapi tunasoma Biblia nyumbani? Yes, kuifanyia kazi. Hata uende na hiyo jambo wiki nzima, umwambie Bwana wa mabwana, sauti yako kupitia mtumishi wetu alituambia ya kwamba lengo kuu zaidi ni kutembelea mayatima. Naomba unisaidie, nionyeshe ni nani ambaye nitamgusa. Na usianze kule nje, unaanza hapa ndani, unaangalia tu, hata kama utampa fare, unajua tu yule mama utoka mbali, huwa anatoka Bamburi na anatumia fare. Wacha leo hii nimlipie fare, nitakwenda tu nimsalimie. Ukiguza roho yake ikifurahi. Hata tunaona wale watu ambao walibariki watoto wao, baraka hazikuji bure.
Ndio.
Alimwambia nenda kanitafutie mnyama ukuje unipikie nikule, moyo wangu ufurahi, huo moyo ukubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukajifunze jambo hilo na Mungu wa mbinguni atatubariki sana.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu.